Vyote vya dunia vina mwisho wake, nao ni jehanamu. Anasa za dunia zote zina mwisho wake, nao ni jehanamu. Raha zote za dunia zina mwisho wake, nao ni jehanamu.
Haleluya, asifiwe Yeshua. Na unasema apewe sifa Mwokozi. Tunazidi na masomo yetu ambayo tutazidi kuyapata na kujifunza tukijaa. Kanisa likisha komaa, nitaondoka wa kwanza duniani, kisha ninyi mtaondoka wa pili. Huo ndo mfumo uliopo mbinguni, ya kwamba baada ya mahubiri haya mimi nitaondoka wa kwanza. Nikishaondoka basi wanangu nao wataondoka kunifata. Haleluya. Sisemi kwamba ninaenda kuandalia makao. Makao yamekwisha kuandaliwa na kuhani mkuu Bwana Yeshua wa Nazareth. Kuhani ameshaandaa makao. Nyumba za watakatifu zipo tayari, lakini watakaorithi nyumba hawapo. Duniani unaonekana umeokoka, duniani ulisifiwa, lakini aibu ya umilele imekujaa ndani yako. Umejaa aibu ya dhambi. Una uhakika tu ni Mungu tu hajanifunua, akinifunua dhambi itakaa miguuni pangu na damu ya wanadamu itatiririka mikononi mwangu. Haleluya! Adanganyaye ni mbaya sana kuliko asiyejua. Heri asiyejua atajifunza na kujua, lakini yeye adanganyaye atazidi kudanganya vizazi na vizazi. Ndio maana Mafarisayo waliukataa utukufu wangu, lakini watoza ushuru na makahaba wakaukubali. Mataifa mnapaswa kujifunza kutoka pale, msikirudie kile kitu walichokifanya Israeli wakaupoteza ufalme wa mbinguni. Kundi dogo litakaloukubali utukufu huu litaokoka, maana njia iendayo mbinguni ni nyembamba, wengi hawaioni. Wengi wanapenda dunia, wengi wanapenda dunia, ni rafiki ya dunia, kwa kukosa kujua kwamba imeandikwa, rafiki ya dunia ni adui ya Mungu. Wengi wanapenda kuwa na mambo ya dunia. Nyakati za Nuhu, wengine walikuwa na ndoto za kuja kuwa matajiri, walikuwa na ndoto za kusoma sana kuwa maprofesa. Wengine walikuwa na ndoto za kuwa wanahabari, walikuwa na ndoto za kuwa madaktari. Wengine walikuwa wanahitimu chuo kikuu, wengine walikuwa wanahitimu shule za upili, lakini mwisho ulikuwa wa kutisha, mauti na maumivu ya umilele. Waligaragishwa. Wengine walikuwa na ndoto ya kumiliki biashara nyingi, wengine walikuwa na ndoto ya kuuza sana, wengine walikuwa na ndoto ya kuoa na kuoleka, wengine walikuwa wanalipa mahari, wengine walikuwa wananunua vitu vipya nyumbani. Lakini Mungu alikuwa amejaa hasira, kikombe chake kinamiminika ghadhabu, akaamuru maji yaliyoiumba dunia yaiangamize. Ndipo itakapokuwa. Maana sisi, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, Mungu wa nyakati za Nuhu ndio Mungu huyu huyu tu tunayemwabudu, Mungu mwenye kujaa hasira na Mungu mwenye kuangamiza. Ninyi sio tofauti. Sio kwamba kwanza nyakati za Nuhu, ukitaka kujua Mungu yupo karibu kuiangamiza dunia, huwa usherati unapanda sana, huwa ulevi unapanda sana, huwa miadarati inapanda sana. Jiulize nchi hizi zote haviko hivyo. Huwa ushoga unaingia, huwa usagaji unapanda, Huwa makanisa yanaongezeka sana ili yazidi kuongeza dhambi duniani kuliko kuzitoa dhambi dunia, kuliko makanisa yasafishe wanadamu akili, miili yao na roho zao wapate kurithi ufalme wa mbinguni, yanazidi kuongeza dhambi. Wakati ambao makanisa yanazidi kuwepo kama biashara na kitega uchumi cha wanadamu, wakati makanisa yanakuwa wezi sana na biashara, ndipo ghadhabu inazidi kukua kubwa. Mungu atagairi, siwezi kupishana na mwanadamu niliyemuumba. Na mtashangaa ni upanga wa kinywa cha mwana wa Adamu utaua dunia nzima, nawe utasadiki mwana wa Adamu huyu ndiye Baba. Si asai. Maana kama ufalme wa mbinguni ni wa mwana wa Adamu, basi Baba ni nani? Baba ni mwana wa Adamu, Baba ni roho ya mwana wa Adamu. Mungu ni mmoja tu. Mungu sio watatu, Mungu si utatu mtakatifu, Mungu sijui sio Roho Mtakatifu, sijui nini. Mungu ni mmoja tu, mmoja tu. Alishawahi ishi Nazareti. Huyo ni Mungu, one God, one Lord. Na pia anaishi mahali kama Isaya alivyotabiri, si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Niambie, unabii huo unafikiria nini? Kwa hiyo meribasika lala idresai, uokovu ni nguvu ya Mungu itokayo ndani ya injili ya utakatifu. Lakini ukiona umeokoka kwa nguvu iliyotoka katika injili isiyo ya kukemea dhambi na kukufunza utakatifu, nguvu iliyo ndani yako ni nguvu ngeni, ni nguvu ya kuzimu. Hata uwe unafunga, wewe ni Farisayo. Maandiko yanasema Mafarisayo walikuwa wanafunga na kuomba. Jambo jingine, imani hii ni geni sana, ni tofauti. Israeli pia walihisi hivyo. Usidhani walimsulubisha kwa mchezo. Usidhani kwamba Israeli walikuwa wanaokota mawe kwa mchezo. Walipata imani geni kama hii tu, maana yule na mimi ni mtu mmoja, ni mtu mmoja, ila nimerekebisha tu jina ambalo sio Yesu. Ndio maana kuna wapumbavu ambao walitokeza wakasema wao ni Yesu, lakini kumbe jina ni Yeshua. Ndio maana Mungu alificha ili shetani apotee na watu wake. Watu wanasema kumetokea watu wengi wakisema wao ni mwana wa Adamu, wao ni nini. Hata kwenye Biblia Matendo ya Mitume inasema walitokeza wengi kabla ya huyo. Nikatokeza mmoja wa Farisayo akasema, tuache watu hawa isionekane kwamba tunapigana na Mungu, maana kuna wengi wametokeza wakisema ni Kristo, lakini wamesha kufa, wapo wameisha. Lakini huyu tusionekane tunapingana na Mungu, ngoja tuache watu hawa. Kama kazi hii haikuanzishwa na Mungu itavunjwa, lakini kama ilianzishwa na Mungu haiwezi ikavunjwa. Na ndo hivi leo wengi wametokeza wakadai ni Makristo kwenye dunia nzima, dunia nzima. Lakini kama kazi hii yangu sio ya Mungu itavunjwa, na ikiwa ya Mungu itainuka milele. Msionekane mnapigana na Mungu. Mafarisayo walidhani wanaitetea imani, huyu mtu analeta mafundisho ya upotovu, mafundisho ya uovu, lakini kumbe walikuwa wanapigana na Mungu kwa kutokujua. Mpaka wanalipa walinzi ati msiseme amefufuka. Yaani wanashindana na mwana wa Adamu. Ndio hivyo sasa, kati ya hao na walikuwa wanashika sheria, mpaka mwana wa Adamu anasema, anawaambia makutano, Mafarisayo wakiwafundisha, shikeni, shikeni yale wanayowafundisha, lakini msitende kama wao. Yaani maana wanajua torati na kila kitu, lakini hawaitendi. Haleluya! Lakini wao wanampinga, na yeye anaona walikuwa na kaukweli ndani yao. Kwa hiyo neema ya Mungu na uwezo utamiliki akili kwanza, alafu unarudi kumiliki mwili. Na maana utasafishwa kwanza, Akili yako itasafishwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwanza, kisha mwili usafishwe. Yaani ni akili kwanza. Akili inasababisha utendaji. Namaanisha hutajazwa na Roho Mtakatifu kwanza mpaka ulijue neno la ukweli. Haleluya. Kwa hiyo mesi sai riba liba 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 sai glory pai glory. Acha nikusomee hapa Kutoka 3 mstari wa 7. Maandiko yanasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Umesikia? Amesema nimeyaona mateso yao, nimesikia kilio chao, nami nimeyaona maumivu yao, nami nayajua maumivu yao. Kwa hiyo kama Mungu ameona mateso yako, amesikia kilio chako, anajua maumivu yako, mwambie Mungu, mateso ya kwanza kwa mtu ni dhambi. Yaani tafuta tu akuje. Tafuta Mungu aje ndani ya maisha yako, utaona ukiishi vizuri. Lakini ukitafuta na kansa, nataka kupona kansa, you will never have peace in your mind. Yaani hiyo kansa utafurahia siku mbili tu, ati nimepona kansa. Siku ya tatu kuna kuja, yani utasahau kwa sababu bado maisha ni yale tu. Uwe tajiri, uwe maskini, Mungu unamuhitaji. Kuna mambo ambayo hayawezi tokana na hela, ikiwemo amani ya moyoni, ikiwemo furaha na upendo, ikiwemo stress haziwezi toka kwa sababu ya hela. Lakini hizi vitu vyote vinatoka na ule uzuri, na ndio Mungu huwa anaanza navyo. Na wanadamu wanataka Mungu aanze na mali. Hapana, wenye dhambi wana mali. Itajulikanaje una Mungu kama ndani yako hakujasafishwa? Sio kwamba nje tu kwa kujisitiri. Waislamu wanavaa vizuri sana kuliko Wakristo. Waislamu wana Mungu? Hakuna. Kwa hiyo lazima Mungu amesikia kilio na mateso. Mungu amesikia mateso yako, unavyoteseka, unavyohangaika, unavyolia, magonjwa yanavyokutesa, watoto wako wanavyohangaika, we mwenyewe unavyohangaika, mawazo yaliyokujaa, moyo unavyokuuma, kila kitu unachopitia, kila matatizo ameyaona. Mateso na kilio chako unapolia, nisaidie Bwana, uniokoe, amesikia. Sasa lazima umlilie Mungu kwa sababu ya wasimamizi wao, na yajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata ile nchi njema. Nami nimeshuka. Kwa hiyo katika dhiki za wanadamu Mungu anasikiliza, huwa anashuka. Ndio maana alishuka pale kama Yehova. Watu wanasema Mungu anaitwa Yehova. Nothing like that. Sikiliza. Yehova ni malaika aliyetumwa na Mungu. Yehova ni malaika aliyetumwa na Mungu. Mungu alikuwa ndani ya Yehova. Mungu si Yehova. Ndio maana katika maandiko, sikiliza hapa, 3 inasema, Kutoka 3:2 inasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama. Malaika wa Bwana akamtokea. Si ule moto unaitwa malaika wa Bwana? Na pia kwenye Biblia moto unaitwa nini? Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo moto ni Mungu, lakini ule moto hakukuwa Mungu kwa sababu kile kichaka kilichomeka bila kuteketea. Ingekuwa ni Mungu mwenyewe kingeteketea. Alikuwa Mungu ndani ya malaika Yehova. Ndio maana hapa chini inasema Bwana akamtokea, malaika akamtokea, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Alafu chini ikasema na alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Ndio maana inasema Mungu akamwita, malaika akamtokea. Yaani kama ni malaika ni Mungu, ni malaika ni Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya malaika na alikuwa malaika. Lakini malaika ndio jina lake lilikuwa Yehova. Ndio maana akasema mahali Mahali akasema kwenye Kutoka 6:2, kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, na mimi nilimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kama Mungu mwenye enzi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana. Maandiko anasema malaika walimwendea Ibrahimu, kumwendea Ibrahimu na Mungu anasema nilimtokea Ibrahimu, malaika walimtokea Ibrahimu. Kwa hiyo malaika wanaitwa Mungu kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya malaika. Kristo wa kwanza duniani alikuwa huyo malaika Yehova aliyekuwa anawatoa Israeli kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi. Yehova alikuwa Mungu wa wana wa Israeli jangwani peke yake. Yehova alikuwa Mungu wa wana wa Israeli jangwani peke yake. Ndio maana mimi nimeshuka niwatoe Misri mpaka nchi ya ahadi. Huyo ni malaika Yehova, Mungu akiwa ndani yake. Kisha Yehova, baada ya Yehova kutumika, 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 ikafika nchi ya ahadi. Ikabidi Yehova ameshakamilisha kazi yake. Sasa Mungu akavaa mwili wa mwanadamu na akashusha jina kutumia Gabrieli. Akashusha, ataitwa Yeshua, atawaokoa watu wake na dhambi zao. Hata waulize wanasayansi, watafiti, watakuambia kitabu cha Mathayo ndicho kimesema jina la Mungu. Na hicho kitabu kiliandikwa kwa Kiebrania. Kiliandikwa kwa Kiebrania. Hicho kitabu kiliandikwa kwa Kiebrania ama Kiaramu. Kiliandikwa na Mathayo, ule mtume aliyekuwa akitoza ushuru. Kiliandikwa kwa sababu alikuwa amesoma kidogo, kiliandikwa na huyo Mathayo. Kwa hiyo Mathayo aliandika Kiyahudi. Kwa hiyo jina aliandika lilivyotamkwa na malaika toka kinywani. Sasa Yesu Kristo sio jina ambalo Mungu analichukia ama Mungu alipendi. Watu wameomba, nani hajaomba kwa jina la Yesu Kristo akapata majibu? Majibu yapo. Unajibiwa, lakini sasa hivi omba, omba nao. Umejua jina la Yeshua, omba kwa jina la Yesu. Tuone hata sasa hivi hata makanisa mengi utaona majibu hayapo, hayapo, hayapo kwa sababu neema imefungwa. Neema ni mpya. Yaani agano letu la kale linafungwa, tunaanza agano jipya ambalo Kristo ndiye Bwana wa kanisa, naye ni Mungu katika mwili. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kwa mfano, Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Petro. Petro hakukuwa Roho Mtakatifu. Kristo alikuwa ndani ya Paulo. Paulo hakukuwa Kristo. Ndivyo ilivyo na yule malaika na Mungu. Alafu kuna mahali nataka sasa, hata Injili ya mwana wa Adamu ilikuwa tofauti na haikuanzia kwake. Hata Yohana Mbatizaji alihubiri Injili tofauti na Mafarisayo. Ndio maana walimsumbua kila wakati, wewe ni nani? Mwana wa Adamu alihubiri Injili tofauti na Mafarisayo. Haleluya, haleluya. Ndio maana walisumbua sana Yohana. Sikiliza. Yohana 1 mstari wa 12. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo, wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Eliya wala si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua, atakayebatiza kwa moto na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaona wanauliza Yohana, na kuna mahali mwana wa Adamu akamuuliza, ni kwa mamlaka gani Unatenda mambo haya? Akasema, nami nitawaulizeni, ni kwa mamlaka gani Yohana alitenda mambo yale? Wakaenda wakasemezana, tukisema ni mamlaka ya Mungu, wanadamu watashangaa kwa nini, atatuuliza kwa nini tulimpinga hatukumsadiki. Na tukisema ni mamlaka ya wanadamu, kuna watu wengi walimpenda Yohana Mbatizaji na walikubali, watatupiga kwa mawe. Kwa hiyo wakasema hatujui. Na walikuwa Mafarisayo, watu wa kanisa kweli. Hizi sai kanisa ni mpinga Kristo, ndio lilimuua Mungu katika mwili, sio wenye dhambi, ni kanisa ndio lilimuua. Kwa hiyo ninyi mnaenda makanisani mnakaa sijui nini, amtubu dhambi zenu, mnaabudu abudu katika uzinzi, katika dhambi, ninyi ndio mnampinga Mungu. Na hata mnapinga watu wengine kuokoka. Maana mtu hawezi okoka akiona niko nje nina dhambi, halafu wewe ambaye umeokoka una dhambi kama mimi unaniambia njoo tushiriki. Tushiriki nani? Tuombe nini? Nini ndio unaongea? Siwezi nikakanyaga kanisa ambayo inafanana na wenye dhambi. Ndio maana watu wanasema makanisa imepotea. Direct. Just be direct. Makanisa ni mpinga Kristo. Sasa hivi kanisa imechukuliwa sio mali ya Mungu bali ni mali ya shetani. Ndio maana devil worshiper kubwa sana, it is more in the church. Kanisa ndo linazaa madevil worshiper wengi sana. Kanisa ndo linazaa malaya wengi mno. Kanisa ndo linazaa watu wanaosuka sana duniani nywele ni makanisani. Watu wanaovaa nguo za aibu sana ni makanisani. Watu wanaozini sana ni makanisani. Kwa kuwa walikataa mwito wa Mungu aliyesema njooni kwangu mlemewaye na mizigo ya dhambi. We unataka mzigo wa ndoa ushushwe. Yaani unachagua mizigo ya kushushwa. Na Kristo anajua vizuri ya kwamba mzigo mzito sana ni dhambi. Ukitoa dhambi mema yatakufata, lakini hata umnenee mema mwenye dhambi pale pale tu mafanikio yake yataonekana. Shetani anampa kwa kitambo kidogo, lakini Mungu atakuwa bado hajamgaragisha kama siku za Nuhu. Yohana Mbatizaji alihubiri injili tofauti, ndio maana hata alibatiza kwa maji mengi. Yaani mwana wa Adamu akahubiri tofauti, lakini injili yake ilikubaliana na ya Yohana. Moria masika la maendresai. Kwa hiyo ninyi mnaweza dhani, oh, tuna Mungu kipenzi wetu. We worship you Lord, we glorify your name, you are everlasting. Hiyo maombi ya Kifarisayo ndo hayo. Maombi yanatoka ndani ya moyo. Unaona mtu anaomba hata asikilizi kando, amsikilizi jirani, yupo mwenyewe ndani anamlilia. Ninyi mtatupwa jehanamu. Hakika ninawaambia, mnadhani ni story tu, napiga mizaa, lakini mtakumbuka sauti yangu, mtabaki mifupa. Ndipo vibweta vya marashi yenu yatageuka kuwa uvundo, mtatupwa jehanamu. Nawaambieni ukweli, aniaminie hatahukumiwa, asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yeshua ndilo jina langu, nami nitatawala kwa hilo, nami nitawavuta wengi kwa hilo. Yeyote atakayeomba kwa jina hilo, Baba atatimiza, ili mimi nitukuzwe ndani ya Baba na Baba atukuzwe ndani yangu. Haleluya, glory. Here meseka ramaindresai. Na yeyote atakayeyafuata mahubiri yangu, Baba atajitukuza ndani ya maisha yake, ili mimi nitukuzwe ndani ya Baba, naye Baba atukuzwe ndani yangu. Atakayesimama katika haki kunitafuta mimi kwa kweli na haki, ndipo Baba atajitukuza ndani yako, ili wewe unitukuze mimi, naye Baba atukuzwe ndani yangu. Lese glory masi lori pai glory sai. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, wala sitaki mwanadamu adhihirishe, oh, niliota ni mtumishi wa Mungu. I don't care, sitaki vitu kama hivyo. Ninahubiri injili ya utakatifu, sibabaishi huku na huku. Awe tajiri nitamwambia tubu dhambi, Mungu anakupenda. Awe maskini, Mungu anakupenda. Hakuna ati maskini utaingia mbinguni. Kwa hiyo ni kwa sababu wewe ni maskini, twende mbinguni, twende mbinguni, twende mbinguni kwa sababu wewe unalala njaa, wewe ni maskini, twende. Hakuna kitu kama hicho.
Atatupwa mle mle tu, awe kipofu awe kiwete. Dhambi ni dhambi tu. Haleluya! Ninanyosha mambo kwenu, atakayeyafuata atanyoka kama vile mti uliomea vizuri, hauna matawi ya kwenda huku na huku, umenyoka tu. Ndivyo mtu aliyeokoka vizuri atanyoka tu akitazamia mbinguni. Lakini hawa wengine wenye matawi kuangalia huku, kuangalia huku, kuangalia huku, hawezi akanyoka, bali ataingia mule Jehanamu. Mungu anayachukia, mimi nayachukia mawazo mawili moyoni mwa mwanadamu. Namchukia mwanadamu asiyekubali sauti yangu. Yeye amepingana na utukufu wangu, hawezi akaurithi ufalme wangu. Ule ufalme wa Baba yangu ni yeye atakayepita katika njia. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia yangu. Yaani inamaanisha nini? Mimi ndimi mahubiri ya ukweli na mimi ndimi Roho Mtakatifu. Kila ajaye katika ufalme wangu wa mbinguni lazima afate hayo mambo, lazima afate injili yangu, ajazwe na Roho Mtakatifu. Dhambi isitajwe kwako, usikuwe unanuka harufu ya dhambi, utaurithi. Makanisa ndo yanaishi dhambi, mtakatifu aishi dhambi. Utakaje makanisani wakati unaishi dhambi, wakati kanisa ni dhambi? Mbuzi wamo makanisani, walio na wake wawili wamo makanisani, walio na waume wawili wamo makanisani, walio na udhaifu wote wamo makanisani. Mungu aangalie. Unajua makanisa, manabii wa uongo wamekuja na kitu, lazima watende kinyume na Mungu. Wamekuja kwamba ukiwa na umeoleka kwenye mume wa pili, rudi katika ndoa ya kwanza. That is the devil. So long as ulioleka bila Mungu, ukiwa umefanya harusi, kufanya harusi mahali ambapo umemjulia Mungu, hata akiwa mume wa 10, mahali ambapo umemjulia Mungu tu, huyo ndo mume wako. Full stop. Huyo ndo mume wako, hakuna kurudi. Maana sio kwamba Mungu ndiye alikupa yule mume. Never, ulimtafuta mwenyewe. Kwa bahati mbaya na nzuri mkakutana. Shetani aliwakutanisha. Haleluya. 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 Uwezo wa Mungu utaonekana ndani ya wanadamu waliokubali uokovu wa Mungu. Yeshua ni nani? Maandiko yanasema kwamba Yeshua alikuwa ni neno aliyefanyika mwili na alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo mwana wa Adamu ni Mungu. Alafu Wafilipi inasema, Wafilipi 2:6, 2:6 hapo ama 4 ama 5 inasema alikuwa ni Mungu, alikuwa yuna namna ya Mungu. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yohana anasema unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe. Haleluya. Kwa hiyo Injili ya Yohana Mbatizaji anasema tengenezeni njia. Nimekuambia njia ni fumbo la kumaanisha mahubiri. Yaani tengenezeni mahubiri yenu mnayohubiria watu. Yohana anakuja, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito. Njia ya Bwana ni utakatifu. Yaani inamaanisha wahubirieni watu watoke katika dhambi zao na waishi maisha ya mbinguni wangalipo duniani. Waishi ukitaka kujua umeanza kuokoka, huwa unaenda in opposite direction with the world. Dunia inaenda mashariki, wewe unaenda magharibi. Lakini mtu anayeenda na dunia hawezi. Dunia ina mfumo wake, huwezi ukaenda mbinguni. Nina huzuni, hutaingia. Mbingu itafichwa mbali na macho yako. Nina huzuni. Tei materia sai. Haleluya.
Nina huzuni sana, huwezi ukaona uzima wa milele, huwezi ukaona uzima wa mbinguni. Ile njia ndio ambayo Isaya aliona akasema njia iitwayo utakatifu. Kwa hiyo nitasema na moyo wako, Mungu ni matendo. Ndio maana Mungu anataka utende, kwa sababu pia yeye huwa anatenda. Kuna watu wana Roho Mtakatifu aliyekufa. Ni Roho Mtakatifu asiyekuwezesha kushinda dhambi. Najua kuingia katika uzima wa milele lazima uwe na Roho wangu ndani yako, sio kwamba wa kanisa la ambalo unaabudu. Lazima uwe na Roho Mtakatifu wa Yeshua ndio kwenda mbinguni. Watu wanasema Yesu ndiye atarudi, lakini Yesu atawachukua watu wangu peke yao, alafu mtasadiki. Sio kwamba napiga stori za miaka 100, niko kwa ajili ya kuliandaa kanisa. Yeye atakaye ungama ajitwike imani, yaani abebe mwenyewe mizigo yake na audharau ulimwengu. Mtu anayependa dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake, maana Baba ni opposite na dunia. Haleluya! Ndio maana Baba ni mwanasiasa wa mbinguni. Mungu ni mwanasiasa wa mbinguni. Na maanisha akileta mifumo yake duniani, dunia inachafuka kabisa. Ndio maana Mungu hajawahi mchagua mwanasiasa yoyote duniani. Hamna, hamna. Ila atachagua sasa. Haleluya, glory Masihi. Mungu wa siku za mwisho atajificha katika siasa. Kwa ya trese Mesia ride saila Isa. Kwa hiyo wewe mwenyewe kitu cha kwanza, amini unaweza ingia mbinguni. Amini. Utaamini aje? You can build confidence on something that doesn't exist? No. Utaamini, amini mwana wa Adamu. Fata maneno yake. Atakako kwenda ndio utakuwa. Msikilize kwa umakini. Maana sikiliza na waambieni, mimi nipo kwa ajili ya kondoo waliopotea. Niwakusanye, niwalishe, kisha niondoke. Mchungaji lazima ataondoka kwanza, kisha kondoo watamfuata jangwani, watakakolishwa kwa miaka 1000. Kisha mwana wa Adamu atarudi tena, atafanya vita na mataifa, atamshika yule joka na manabii wa uongo, atawatupa katika tanuri la moto. Kisha malaika watakusanya watakatifu kama vile wakusanyavyo, kama vile wanavyokusanya ngano na kuyachoma magugu kwa moto. Gugu ni mtu ambaye anaenda kanisani lakini anatenda dhambi. Gugu ana 90% ya kuingia jehanamu na ana 10% ya kwenda mbinguni. Gugu anaweza akageuka atoke kwenye uovu wake. Lakini nakushauri, mwana mzuri ni mwanafunzi mzuri. Uwe makini na mpole wa moyo. Mungu hupatikana katika upole. Usiwe mwenye haraka haraka. Gugu ndilo hufanya haraka kula, likaenda likahubiri uongo huko, likashuhudie uongo huko. Gugu huwa anataka kuonekana na watu. Gugu anapenda sifa, hapendi kunyenyekea, hapendi kuwa mtulivu, hapendi kuwa mtu mzuri, msomaji wa maandiko mzuri, anayejipenda nafsi yake na kumpenda Bwana Mungu wake kabisa. Gugu anataka aonekane ana nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Gugu ni mtu anaye hana upole moyoni mwake, ni mtu anayetenda mabaya kwa siri, lakini nikuambie mwanangu, lakini kwa wazi anavaa vizuri, anatenda utakatifu. Nani aendaye jehanamu? Aendaye jehanamu ni kila mtu aendaye kanisani Jumapili.
Kila mtu aendaye kanisani Jumapili, huyo Ramosika atatupwa jehanamu, kwa kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yake. Makanisa yote taa zao zimezimwa mbinguni, kwa sababu wenye dhambi hawahudhurii ibada mbinguni. Mbinguni ukiona mtu hajaokoka, mtu si mtakatifu, rohoni huwa anakuwa uchi. Kwa hiyo mbinguni wamechoka watu kubisha hayo malango ya mbinguni uchi, taa zenu zikazimwa, ikabaki ni giza. Lakini kwa kuwa shetani, jiulize kwa nini watumishi wa Mungu hawatokezi na nguvu, wakatenda hata miujiza, wakaokoa maelfu? Ni kwa sababu kanisa ni giza tupu. Lakini manabii wa uongo wanatokeza, wanatenda miujiza, wanakuwa na umati, wanafanyaje, fanyaje mambo ya ajabu ajabu. Ni kwa sababu mazingira yanawaruhusu kung'aa sana, maana wao ni wana wa giza na dunia imefunikwa na giza kila sehemu. Kwa hiyo wakiinuka katika giza lao, giza linavutia giza. Ndio maana kanisa zote, nionyeshe kanisa ambayo watu hawasuki nywele, nionyeshe kanisa ambayo watu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Hakuna. Yaani inamaanisha kanisa zote ni jehanamu. Hakuna kanisa ya kuingia mbinguni. Kanisa la kwanza ni jengo lenu. Kanisa la pili ni moyo wako, ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe jehanamu. Maana ni wazi ya kwamba humpendi Mungu wako. Ungempenda Mungu wako, hungetenda dhambi. Ungempenda Mungu wako, hungeshiriki matukio unayoshiriki. Ungekuwa mtulivu, mstahimilivu, amejaa wema, amejaa neema. Jitu fulani lililojaa Roho Mtakatifu, limejaa maombi, limejaa utakaso, limejaa rehema. Lakini wewe hujajaa chochote, umejaa dhambi. Utasemaje unampenda Mungu wakati matendo yako yanamkataa sana na hata yanamdharau? Heri wa nyakati za Nuhu walimkataa, lakini ninyi mnamdharau. Kizazi kinichukiacho, ni tangu lini mtaishi katika dhambi zenu na kuangamia katika makosa yenu? Mbona mnaijaza jehanamu usiku na mchana? Makanisa yenu yamekuwa kama washirika wakubwa wa jehanamu, maana jehanamu imefumbua kinywa kuyameza makanisa yote. Sasa yeye aliye mwerevu, mpole na mnyenyekevu atakimbia kanisani, naye atashikamana na Mungu wake. Mungu ni roho, roho haionekani, lakini roho hii ipo ndani ya Biblia takatifu. Mungu asiyetoka ndani ya Biblia ni mwenye dhambi, ni Mungu mwenye dhambi. Mungu asiyetoka ndani ya Biblia takatifu, yaani namaanisha hivi wanangu, Mungu asiyetoka hapa, unaona, Mungu asiyetoka hapa ni mwenye dhambi. Yaani ukinusa Biblia na unuse huyo Mungu, lazima harufu ikuwe same. Ukiuma Biblia kukula mkate wa uzima, ukiukula na umume huyo Mungu, damu itakayomtoka lazima itoke. Biblia ukiuma Biblia hivi, damu ikatiririka, ukionja hiyo damu, hiyo harufu ya damu, ukiuma huyo Mungu uonje harufu ya damu, isi hata ikitofautiana tu ka micro kadogo hivi, huyo si Mungu wa mbinguni. Namaanisha hata mtu akihubiri ukweli 99.99999% akakosea tu kamoja, si Mungu. Maandiko yamesema God has no flaws. Wanadamu wana madhaifu, Mungu hana madhaifu. Namaanisha Biblia iko na harufu fulani. Mungu huyo kama hana hii harufu, ni jini, ni jini makata, ni pepo. Ti, tai, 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 sai.
Mondre Sailai. Namaanisha tabia za Mungu yoyote atakayeonekana juu ya uso wa dunia zikuwe zinafanana na Biblia. Hakuna kitu kwamba vyote havikuandikwa, tunaishi kwa tulichoandikiwa peke yake. Maana hukumu ni hii peke yake. Hautaletewa kitabu cha Deuteronomy, ukaletewe Musa, ukaletewe sijui mavitabu sijui 72. My son, my daughters, the Lord is holy. Mungu ni mtakatifu. Vitu vingine ni vya wanadamu tu. Hawa Mungu ambaye amesuka nywele lakini anaabudu tu Mungu wa ukweli ni ninyi wanadamu. Ho! Maana kwa kweli nawaambieni bila kubabaisha moyo, bila upepeso wa huku na huku, yeyote Mungu yeyote aliye na makosa hata moja, Jehanamu. Huyo Mungu si wa mbinguni. Mungu angekuwa ni wa makosa kosa, dunia ingekuwa iko kombo. Hauoni dunia imeumbwa tu, imeumbwa vyenyewe vyenyewe, iko vizuri tangu uumbwaji, no makosa. God has no flaws. Human being are the one who has flaws. Lakini Mungu hana makosa. Hallelujah. Watu wanasema mbona dunia inaangamia? Mungu ako wapi? Mungu alijua. Ngoja niwaache mwana wa damu usihubiri kwanza. Ningeanza kuhubiri nikiwa na miaka 12. Hapo ndo nilihudhuria muhuri ukifunguliwa, na nilikuwa pamoja na malaika Gabrieli. Nilimuona Petro. Haleluya! Nilikutana na malaika wengine wakishuka, nilikuwa na Gabrieli. Nikiwa na miaka 12, nilikuwa 12, nilikuwa class 6 or what? Nilikuwa niko huko. Lakini sauti ya Baba akasema, huwezi ukahubiri kwa sababu bado mwili wako ni mdogo. Nikakaa. Isaya 18 ni kitabu ambacho nilikijua tafsiri yake, nilikijua nikiwa na miaka 12, nikiwa class 6. Hallelujah. Nikiwa darasa la 6 nilijua interpretation yote, lakini nimekaa hii miaka kwa sababu ya kukua kidogo, kwa sababu ni kwenye hali ya ule udogo watu wangesema sasa sikiliza, Mungu ana makosa. Mungu ametaka muonje dhambi, mjue manabii wa uongo. Kwa Ezekiel sasa hivi hata uende ukunye mafuta ya upako, will you be healed? Hakuna. Sasa hivi ameona mafuta ya upako watu hawanunui, hati anointing oil imetoka Bethlehem. Stupidity. Mungu huyo ni mjinga sana. Mungu anointing oil. Kwani sasa nikinunua niweke kwa mfuko, pengine nisahau ianguke chini, nimepoteza muujiza na nimelipia. Alafu cha ajabu mpaka misumari. Hey, huyo Mungu ni helpless. Huyo Mungu ni Mungu mwingine hata namchuna masikio. Yaani ni Mungu zumbukuku. Huyo ni Mungu zumbukuku, ni Zumaridi, Mungu wa wachawi, Zumaridi, Mungu wa waganga. Ezekiel tofauti yake na mganga hamna. Ni ile yeye shetani amempa agano kwamba wewe nenda na uganga huu kanisani utafaulu. Nenda na uganga huu. Kwa hiyo Mungu ametaka muonje kwanza manabii wa uongo ndio mjue there is no help without the Father. Then the Father steps ahead na manabii wa uongo wanazima wote. Hallelujah. The power of the Holy Spirit lives in you. Using'ang'ane kusikia sauti, unasikia sauti, unasikia. Angalia maisha yako. Sauti itakuja automatically. Automatically. Achana na wale watu nasikia sauti yasema Bwana majeshi, mimi ni Mungu. Hakuna. Maisha yangu, maisha yako mwanadamu ni kama maua. Maisha ya mwanadamu ni mafupi sana, oh. Mwanzo huonekana ni marefu na tena yanavutia. Yaani maisha yako mwanzo huonekana una ndoto, unaona kufanikiwa, lakini bila Mungu matajiri utaumwa, maskini utaumwa. Haleluya! Na waambieni utakatifu unajaa polepole. Yaani usikuwe na haraka kwamba oh, nene kwa lugha, hapana. Lakini utaenda mbinguni. Sikiliza nawaambieni, amini nawaambieni, uleni mwili wangu mkainywe damu yangu, mtaurithi huo uzima. Lakini unakula mwili kwanza. Ina maana gani? Damu iliyotiririka Kalvari itakuja tu. Hiyo damu ni fumbo, na maanisha ni Roho Mtakatifu. Sababu ingekuwa ni hiyo damu, watu tuko wengi duniani, ile damu iliyotiririka ingekuwa haitoshi. Lakini ni damu ya rohoni, damu ya rokotre mayadresai ledriasi, damu ya rohoni ni Roho Mtakatifu. Naona muda unayoyoma. Ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu atakuja baada ya kuula mwili. Mwili ni neno lililo hai. Kama hamjafanya hivyo, hamtaurithi ufalme wangu. Hamwezi mkaniona katika utukufu wangu, maana mwenye dhambi akiniona anakufa. Simama nahubiri kwa ukali, nahubiri kwa kukaripia, maana mimi si kuhani mkuu, mimi ni mfalme mwenye sheria kali atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma ni kumaanisha kwa sheria ngumu. Huko mbinguni kuna sheria. Hizi sheria zinaanzia duniani. Duniani unatolewa tu dhambi, lakini mbinguni utaishi vizuri. Yaani mbinguni hautendi dhambi. Huko sheria ni kutokutenda dhambi. One. Lesriridresai. Maandiko akisema atawachunga kwa fimbo ya chuma, inamaanisha kwamba atawahubiria injili ngumu ambayo utaonekana ni ngumu kutafuna, lakini watakaotafuna wakimeza sahau njaa. Walio na njaa na kiu ya neno hawaendi mbinguni, lakini walioshibishwa, waliokuwa na njaa na kiu ya neno wakashibishwa wanaenda. What do I mean? Wewe lazima utafute kukula ushibe. Sio kwamba utakula kila wakati, nasikia njaa unakula, nasikia njaa unakula. Mbinguni ni safari. Tunakula tukianza safari. Alafu tutakula saa 7 huko mbele. Alafu sema wewe umekula michele, umekula vyakula vyepesi, michele, ukakunywa supu ya kuku, vyakula vyakula, ukakunywa soda, unafika hapo kidogo hata kota ya safari umeshachoka, unasikia njaa. Jehanamu. Utaanguka hapo, mapepo yatakupata, yatakutoa njiani, shimoni la kuzimu. Hayo nayasema. Kisha riba si karamaindrasai. Yeye atakayekula kwa nguvu vizuri, anakula chakula kigumu. Ndo haya mahubiri najua ni magumu, lakini chukua muda. Chukua muda, yafuatilie tu. Yafuatilie ukiangalia kwa Biblia. Nimesoma wapi unaangalia. Nimesoma wapi unaangalia. Nimesoma wapi unaangalia. Hivyo hivyo ndio mnafaa kukuwa wanafunzi. Amesema nini? Yohana 15:3, unaangalia, unaisoma mwenyewe, unaandika chini. Ukiandika utaisoma. Na to point venye nimeexplain uro to point. Hivyo lazima ndo uingie katika uzima wa milele. Uto to point. Make it happen. Make it happen. Mungu anaenda hivyo. Sio kwamba my teachings are Bible based. Hallelujah. They are centered in the Bible. Watu wanasema ni mpinga Kristo. Ni nini nimempinga Kristo kwa kipi? Ni kipi nimempinga Kristo kwa kipi? Nionyeshe mahali ambapo nimeenda kinyume na Biblia. Naisoma Biblia. Ni ile nimefumbua siri ambazo hazijawahi hubiriwa kanisani. Ni kwa sababu sio kwamba zile nazipinga, Maandiko mengi nayoyatumia ni ya Yesu Kristo, maana mimi ndo Yesu Kristo aliye alai. Haleluya! Mimi ni Yesu, si Yesu Kristo. Yesu Kristo ni mzungu. Yesu Kristo ako mbinguni, anaandaa makao kwa ajili yenu, na jina lake ni Yeshua. The spirit is the spirit. The flesh is not the flesh. Kuna tofauti kubwa ya mzungu na Mwafrika. Yule alikuwa mzungu mwenye asili ya Kiarabu, lakini kilichokuwa ndani yake sio mzungu wala Mwafrika. Kina miguu ya dhahabu, kina nywele ya sufu, macho ya miali ya moto, kilichokuwa ndani yake. Haleluya, haleluya. Ribo sia laila saida. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Nigusie kitu hapa. Ni dhambi kusherekea Krismasi? Watu wamehubiri sana kuhusu Santa. Santa alikuwa nani? Sijafuatilia hivyo vitu. Santa. Santa, who is Santa? Santa Christmas. Sijui mara mazawadi mara manini. Kama Krismasi iliumbwa na mtu, iliumbwa na Santa, kama hiyo the 25 December ilitengenezwa na Santa, haifai kuselebretiwa, haifai kusherekewa. Na kama hiyo siku ilitengenezwa na Mungu, ni ya Mungu, si ya Santa. Santa ni intruder tu, ni mtu ambaye ameingia tu kwa siku ya mtu. Ingekuwa hiyo siku ni ya shetani anda aliumba, hata singetaka kuwepo duniani siku hiyo. Pengine nitoe tu uhai ndani humu, alafu hiyo siku ikiisha ndo nirudi. Lakini hakuna siku ya ibilisi. Sasa watu watakao kuwa wa shetani siku hiyo ni hawa. Hiyo siku ni ya siku ya dhambi duniani, na hizo dhambi zinashikamanishwa na Yesu. Amezaliwa, amezaliwa, amezaliwa. Hakuzaliwa hiyo mwaka, hakuzaliwa. Yesu alizaliwa March, alizaliwa March. Haleluya! Wana wa Adamu wote wamezaliwa March, kwa sababu ni ya mbinguni ndio ilipangwa. Kwa hiyo hiyo siku utafanya nini? Hiyo siku you can celebrate holy. Na nashukuru sana Mwokozi wa kwanza alizaliwa. Mimi hii siku nimeamua Mwokozi ndo amezaliwa. Hii siku ni ya Bwana na isherekea kwa njia ya Bwana. Lakini watakaotenda dhambi zote, hata ushiriki dhambi hiyo siku, wewe ni mtu wa Santa, Jehanamu, Jehanamu. Lakini ukiwa sana, lakini Krismasi sio kwamba unashiriki dunia inavyoshiriki. Yaani tenda kinyume na dunia, tenda kinyume na vitu vya ulimwengu. Wakati watu wanaenda baa kulewa, wewe nenda kanisani kamwabudu Mungu. Wewe mshukuru Mungu, nashukuru sana niliokolewa. Hii ndio siku ambayo torati yangu ya mataifa ilifika. Yes, mwabudu Mungu, mfurahie Mungu, furahia na familia, achana na dhambi. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo siku ni ya Mungu, hakuna siku ya shetani hata moja. Haleluya, glory glory. Hiyo siku ni ya Mungu. Kwa hiyo kama ni ya Mungu, huyu mwingine ni mpuzi tu. Lakini ukifuata maagizo ya Santa ndo unaabudu Krismasi ya Santa. Ukifuata maagizo ya dunia ndo unaabudu. Lakini unaweza amua kukaa, unaweza amua kufanya kitu kwa ajili ya kitu unavyojisikia moyoni. Na kuambia utakavyohisi moyoni, utakavyohisi moyoni mwako, tenda hivyo. Tenda hiyo siku. Ukihisi ukaenda kutembea, nenda katembee. Ukihisi ukae chumbani, kaa chumbani. Lakini dhambi isitajwe. Yaani dhambi ndo zinafanya siku zinakuwa mbaya. Haleluya. Kwa hiyo siku zinakuwa mbaya na masharti ya dunia ya sanda, oh, mara tuma zawadi, mara nini, mara nini, zawadi za wenye dhambi zinakujilia ati nasherehekea Christmas. Yaani usihusike na dhambi. Kama mimi siku hiyo nitakaa, Nitakaa tu nikifanya mambo yangu. Ukitaka kucelebrate, do it, but be caution, usitende dhambi. Dhambi ndio kitu mbaya. Ukitenda dhambi umekuwa mtu wa sanda, wewe ni jehanamu. Hilo ni pepo la Krismasi, huwa linazunguka likishawishi watu kutenda dhambi, usherati, uzinzi, uchafu. Hiyo siku kunakuwa na mapepo ya kuzimu yamejaa. Na pia unasema ho, nitasherekea, utaenda wapi? Utaenda wapi? Ukienda kwenye mitaataa hivi utaona madhambi, madhambi za kushirikishwa, dhambi za kushirikishwa. Hatusemi tunaikimbia dhambi. Paulo anasema aliye weak. Weak ni nini? Aliye mdhaifu asikule nyama zilizotolewa kwa Ashera. Na anasema Paulo alikuwa anakula. Paulo alikuwa anakula nyama ikichinjwa anakula, kwa sababu alikuwa anapokea kwa moyo wa shukrani. Yeye adili na hizo Ashera kwa sababu ya nguvu na imani iliyokuwa ndani yake. Lakini anasema wengine msifanye hivyo mkawavunja moyo wasiokula, kwenye Wakorintho. Kwa hiyo inamaanisha nini? Wewe unaweza kukaa free without sin. Do your own thing. Venye akili itakwambia without sin. Dhambi tu ndio Mungu hatakangi. Lakini sio kwamba Mungu anataka akufunge kwa nyumba, akufunge tu kwa mlango ati usiangalie nje, dhambi imejaa. Hiyo ndio wokovu itakayokupeleka kwa msitu, hati wanadamu wana dhambi sana. Hapana, dhambi zinashindwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amka tu hiyo siku kama siku nyingine, soma Biblia, omba asubuhi, tubu, muombe Mungu, mshukuru Mungu. Basi jipange kama ni kanisani ama nini, sawa, you can go. Jioni utamshukuru pia Mungu, na hivyo unakaa vizuri, unamfurahia Bwana. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Takuja kufundisha siku nyingine kuhusu siku za sherehe za duniani. Haleluya, haleluya, mpate kubarikiwa. Kwa sababu angalia, mwana wa Adamu alihudhuria harusi. 1. Alihudhuria harusi Galilaya. 1. 2, mwana wa Adamu alihudhuria sikukuu Yerusalemu. Na unasikia Isaya anasema nazichukia sana sikukuu zenu. Si alihudhuria Yerusalemu? Alitoka Nazareti akienda Yerusalemu kwa sikukuu. Na Isaya ilikuwa imesema nazichukia sikukuu zenu katika Torati. Ni kwa sababu alijua kwamba sitendi dhambi, ila mimi nakaa tu maisha ya free. Be free na usitende dhambi. Dhambi tu. Dhambi tu usitende, nawe utabarikiwa. Asanteni sana, mpate kubarikiwa.